Mimi nikawa dhambini siku moja, niliteswa mimi nikawa dhambini, Yesu ulinifunika kwa neema yako, asante, asante Baba. Yesu ulinifunika kwa neema yako, asante, asante Baba.
Mwokozi ukayafuta machozi yangu, asante, asante Baba. Mwokozi ukaniosha, Mwokozi ukanifuta machozi yangu, asante Baba. Mwokozi ukanisamehe dhambi, Mwokozi ukanirehemu mimi, asante, asante Baba. Ah. Mwokozi ukanisamehe dhambi, Mwokozi ukanirehemu mimi, asante, asante Baba.
Mwokozi uliniinua, Mwokozi ukanifunika. Asante, asante Baba. Mwokozi uliniinua, Mwokozi ukanifunika. Asante, asante Baba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante, asante Baba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante, asante Baba.
Wapi vigelegele? Neno lake Bwana yanipa uzima, neema ina nguvu, tena yanipa wokovu. Neema yako Yesu
Basi tushirikiane na kwaya kuu kwa pamoja, tuwe kwaya kubwa kabisa. Tumsifu Mungu. Njooni tumsifu Mungu.
Kama Daudi, tusisahau ndiye tumsifu, tusisahau ndiye tumsifu, tusisahau ndiye tumsifu, tumsifu, tusisahau ndiye nuru ya roho hata milele. Vigelegele kwa Yesu.
266. Pote atawala nani?
Vigelegele kwa Yesu. Ehe, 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 ehe.
Shangwe. Duniani tumsifu kwa shangwe.
Oh,
Kwa shangwe. Shangwe. Cheza. Twende, twende.
Watawala na raia na waje, na waje,
Tumsifu Mungu Baba
na Mwana, na Mwana.
Yatupasa kushukuru
upendo, upendo,
upendo,
upendo,
upendo, upendo, upendo, upendo, upendo, upendo, upendo, upendo, upendo, upendo, upendo, upendo. Imani. Inua mikono juu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Tukapiga makofi kwa Bwana. 1, 2, 1, 2, twende. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Tusikie makofi na drum. Twende, twende, twende. Piga mpaka Yesu asikie. Twende. Hi, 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 hi.
Yatupasa kushukuru upendo, upendo. Yatupasa kushukuru upendo, upendo.
Lele.
Yatupasa kushukuru upendo, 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 upendo
ulio wa milele. Hallelujah. Hallelujah.
Naomba uketi sasa. Keti. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuongezea tena hatua katika maisha yetu. Ametulinda wiki nzima, ametufikisha katika siku ya Bwana, na jina la Bwana litukuzwe. Na kama unaamini katika kurehemiwa na kukirimiwa, ongeza makofi ya heshima.
Juu ya jina la Mungu wetu. Asante sana. Mara ya mwisho ilikuwa Jumapili iliyopita. Nimeendelea kufundisha juu ya nafsi kama utu wa ndani au mtu wa ndani, na nikisema kwamba nafsi ya mtu inahitaji kulindwa, kulishwa, kutunzwa. Na ninadhani tulijifunza kutoka Injili ya Mathayo sura is either 28:11 au 11:28. 28 11:28. Asante. Kwa hiyo Jumapili ya leo nataka niongeze kipengele kidogo juu ya yale mengi ambayo nimetangulia kufundisha kwa wale wanaopenda kujifunza. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na nikasema hii mizigo sio ya nje. Hii mizigo sio ya mtu ni mwili. Hii mizigo sio ya mtu ni roho. Hii ni mizigo katika nafsi. Lakini anaendelea kwenye mstari wa 29 na maneno haya, jitieni nira alafu mjifunze. Mstari wa 30 anasema nira yake, yani nira yangu ya Yesu ni nyepesi. 31 namalizia mstari wa 31 unasema haupo. Mstari wa 31 mekataa. Anasema nami nitawapa raha nafsini mwenu. Sasa kumcha Mungu, to be a God worshipper, kumcha Mungu ni jambo la uchaguzi wa mtu. Na kumcha Mungu ni zaidi ya kuwa Mkristo. Hata mcha Mungu kuna kitu cha ziada anakihitaji kwa habari ya mtu wa ndani, yani nafsi yake. Yesu anaowaambia njooni kwangu, wameacha kila kitu, wako mbele zake. They are there seated before him the whole day long, sometimes the whole night long, wako hapo. Lakini anapoinuka, this was his message, njooni kwangu. Na kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona between the lines of this text. Anasema jitieni nira, na nilofundisha habari ya nira. Kwa vyovyote vile nira Yesu anayotaka tujifunge naye si katika mwili, kwa sababu sio sisi, sio ng'ombe, sio katika mwili. Kwanza katika mwili Yesu hayupo, na practically hatuwezi huku mjini tunatembea watu wawili wawili, yani tumefunganishwa nira mastai na Yesu. Haiwezekani. Lakini neno hili halipo kwenye Biblia tu. Neno hili lipo ili liwe realized ya kwamba utu wa ndani au nafsi ya mtu Hapa naongelea mcha Mungu, mnisikilize. Hapa naongelea mcha Mungu, a believer, a God worshipper, a God fearer, someone after the Lord's heart. That is the person I'm talking about this Sunday. Siongelei mwenye dhambi. Kwamba hata huyu anayeitwa mcha Mungu, kwa kuwa ni mcha Mungu, kuna kitu cha ziada kinatarajiwa kutoka kwake. Maelezo yangu yatakuwa mafupi, kwa sababu hata nafsi ya mcha Mungu ina uwezo wa kumwingiza mcha Mungu kwenye uhitaji usio na kiasi. Ili nafsi ya mcha Mungu isimwingize mcha Mungu kwenye uhitaji usio na kiasi, ni lazima hii nafsi ifungiwe nira pamoja na Yesu. Nitatoa mfano wa nafsi ya mcha Mungu inayomwingiza mcha Mungu kwenye uhitaji endlessly. Alafu pamoja na kwamba ni mcha Mungu akapotelea ndani ya uhitaji. Kwa mfano, saa hii tuko ibadani. Hii ibada inaweza kaendelea mpaka saa 9. Lakini ibada inaendelea. Kesho, usiku ibada inaendelea. Kesho itaendelea. Kesho kutwa ibada itaendelea. Inayofuata ibada itaendelea. Sio kila ibada ni kwa kila mtu. Hatuwezi kuweka sheria kwamba ibada ziwe Jumapili saa fulani mpaka saa fulani. Hapana. Zinaweza zikaendelea masaa yote siku zote, lakini si kila ibada ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa sababu kama kila ibada itakuwa kwa ajili ya kila mtu, inamaanisha kuna mtu asubuhi yuko kanisani, kuna mtu huyo huyo mchana yuko kanisani, jioni yuko kanisani, usiku yuko kanisani, siku ya pili yuko kanisani, inayofuata yupo kanisani. Nini kinafuata baada ya hapo? Biblia inasema msitupe lulu zenu kwa nguruwe. Haya maisha yamejaa maguruwe. If wisdom is not protected in your life, kile cha thamani kilicho ndani yako kinageuka na kuwa machukizo, kwa sababu umezungukwa na manguruwe. Tabia ya nguruwe, uchafu. Lazima kuwepo na hekima inayosema hapana, saa hii niko ibadani, saa hii naenda kukaa na watoto. Lazima hapo kwenye hiyo simu, saa hii ibada inaendelea. Baada ya hii ibada una wachungaji na manabii na mitume na maaskofu kama 7 wanakusubiria kule. Ni uhitaji, yani your soul is just in some indomitable need, and you keep feeding it and feeding it and feeding it and feeding it, and it never gets satisfied. Nini hii nafsi inatafuta? Inatafuta amani fulani, inatafuta utoshelevu fulani, inatafuta raha. Na huyu ni mcha Mungu, hayuko baa, hayuko kwenye brothel, yupo ibadani. Wakati wengine wanaangalia udaku, inaitwa udaku au udako. Haya, niambieni, mnaitaga nini? Msijifanye hamuitagi. Mnaitaga nini? Udaku. Wakati wengine wako bize na udaku, huyu Ni mhubiri huyu, mfundishaji yule, mwombeaji yule, the whole list. Do you think that is God's plan? Because mwisho wa siku you become a slave of information and you become information saturated and you extract nothing out of it. Hunielewi? Kwa hiyo Yesu anasema jitieni nira. Nyinyi ni wacha Mungu, nyinyi mmeokoka, you are committed to this way, lakini hata nafsi ya mcha Mungu ina kitu cha ziada inahitaji. Ni lazima ifungiwe nira na Bwana wa kanisa. Kwa nini? Ina uwezo bado wa kumwingiza huyo huyo mteule wa Mwokozi kwenye uhitaji. Nitaka nikuongezee hiyo mpaka hapo umeelewa. Sasa mahitaji ni mengi people. Mahitaji sio ya kimwili tu. Zamani enzi za uhuru ndo walikuwa wanasema mahitaji yetu yalikuwa nini? Nikumbusheni. Okay. Kuna jamaa mmoja zamani, unajua zamani, Teddy, you are right. Mahitaji ya mwanadamu yalikuwa yanajulikana kama mavazi, malazi, chakula. Baadaye watu wakaja wakagundua kwamba mavazi wanayo, malazi wanayo, chakula wanacho, lakini bado ni wahitaji. A big time. Akainuka jamaa mmoja alikuwa anaitwa somebody Mans, aka coin some theory called Man's Law. Akasema hivi, kwanza yeye aliyaweka kwenye makundi. Kundi la kwanza ni physiological needs, ndio hizo basics for survival, kama hivyo chakula, maji, yote hayo ya nje. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mtu wa nje. Mtu wa nje anahitaji shelter, mtu wa nje anahitaji clothing, those things. Lakini huyu jamaa ijapokuwa alikuwa hana lugha ya kiroho, ila vitu alivyovibainisha ni vya kiroho, vinahusu utu wa ndani wa mtu, nafsi. Akagundua kwamba hapana, kuna mahitaji yanayoitwa love and belonging, ile hali ya kupendwa, ile hali ya kuhitajiwa. Anasema relationships, yani kuwa na marafiki, kuwa na familia, some psychological things. Lakini kuna category akaita esteem needs, self-respect au recognition, kuheshimiwa, kujulikana weupo, kutambulikana, the feeling of being felt. When I'm here, I need people to feel me. Nikiwepo hapa, nataka watu wajue nipo, na wakae mkao wa kujua nipo, na waonekane mwonekano wa kwamba wanatambua mimi nipo. This is a real game. Maisha ya mtu ni zaidi ya, you see, these things of kuvaa, kulala, kula. Haya ni maisha ya watoto. Tena wa kule kijijini, wa huko mjini. Wa huko mjini ukicross a line vita inatokea.
Unaweza ukaona hivi ni vitu vya nafsi. Mtu kaimba solo, amepiga mpaka magoti, baadaye hamuonyeshi, yani hamuonyeshi kwamba kuna cha mno alifanya. Hilo ni tatizo. Trust me, ni tatizo. Jumapili inayofuata ana wimbo wa kusolo, anaweza akapata udhuru. Sio kwamba amekosa chakula, sio kwamba amekosa nguo ya kwendea kanisani, sio kwamba alikosa mahali pa kulala, lakini when he or she give it all, you did not recognize. There was no recognition. That is true to every human being. Hiyo ni kitu kipo kwa kila mtu, hata watakatifu atakasike namna gani, hiyo kitu bado ipo. Lakini kuna kitu kinachotakiwa, kuna kitu kinatakiwa. Na Yesu anasema katika kila kitu lazima kuwe na kiasi. Aspect ya kiasi huwezi kuiinvent, huwezi wewe kuibuni na kuileta ndani yako. Ni lazima kama mcha Mungu ufungwe na ufungiwe nira pamoja na Yesu. Ukifungiwa nira pamoja na Yesu, anasema hivi, anasema njooni kwangu, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu. Learn it from me. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeweza, kwa sababu mimi nimeshinda, kwa sababu mimi najua, kwa sababu mimi nitawawezesha kwa vile niliweza. Sasa si kila mtu anaona hii kitu, lakini ukisoma Biblia, some people were keen enough to have deemed this. Mimi nataka nikushauri kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Mungu aliyetuumba alijua alivyotuumba umba. Kwa hiyo alitoa na sheria akasema, watendeni watu vile mnavyopenda mtendewe. Lakini akasema mpende jirani yako, sio kama mwili wako, wala sio kama wewe mtu ni roho, kama nafsi yako. Why? Kwa sababu nadhani 80% ya shida za mtu au raha za mtu, kushindwa au kufanikiwa kwa mtu, kuko kwenye ajenda ya nafsi yake. Na mimi kitu nataka kukushauri, usikosee ukaidhalilisha nafsi ya mtu. Hapo ni paovyo, iwe ni kwa neno kubwa au kwa neno dogo. Mungu akusaidie uijue mipaka ili ujue kuheshimu nafsi za wengine. Inaeleweka? Nimekushauri, umeuelewa ushauri? Unaelewa? Okay. So what is the thing? Ni kwamba hata nafsi ya mcha Mungu inahitaji kuchungwa, inahitaji msaada, inahitaji kuwekewa mipaka, inahitaji. Miongoni mwa matunda 9 ya Roho Mtakatifu kuna tunda linaloitwa kiasi. Vinginevyo mtu ni mtakatifu lakini anaenda jehanamu. Kwa nini? Nafsi yake kama ilivyo nafsi ya mtu mwingine yoyote is an outgoing thing. Na nikamwambia kwamba kwa hiyo ukisoma Zaburi ya Kiluteri, hebu tuiseme 1 2 3 wa Luteri.
Ehe. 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 Hukuhuisha nini? Kitu gani yako? Kumbe shida zako ziko kwenye nafsi yako. Kwa hiyo kitu kinachohitaji kuchungwa ni nafsi yako. Kisipochungwa, kuna jibu kule mbele. Anasema sintahitaji chochote. Isipochungwa utahitaji sana. Ili usihitaji, lazima nafsi yako ichungwe na Yesu. Isipochungwa you shall need, but ikichungwa you shall never need. Hivi ngoja niwaulize, hivi nyinyi mnajua kwamba mahitaji ya nafsi mengine ni vituko? Ha? Kwa sababu kwa vile nafsi ni kitivo cha hisia, daktari, kwa vile nafsi imebeba hisia, kuna tofauti kati ya hisia, emotions, and mental faculty. What is the difference? Mpe microphone. Ongea Kiswahili, sio Kizungu. Harakisha. 1, 2, 3, daktari. Tofauti ni?
Mental faculty kwa maana ya akili inafundishwa, lakini hisia sio kitu unafundishwa.
Ni sawa. Ni jibu nilokuwa nataka sio hilo. Kichwa cha mtu kinatenda kazi kwa mantiki, logic, rational reasoning. Mtu unamwambia niuzie hii gari, hakwambia haya nakuuzia. Atakaa anatafuta mantiki ya kwa nini auze. Akikuuzia atapata faida gani? Atakosa nini? Atapata nini? That is reasoning. Kwa hiyo mtu wa nje, wewe, mtu wa nje ana operate kwa mantiki. Mtu wa ndani ana operate, anatenda kazi kwa kinyume cha mantiki. Mtu wa ndani anatenda kazi kwa hisia. Hisia zinaweza ikawa nzuri au zinaweza ikawa mbaya. Kwa hiyo nimesema, ni nani wa kukuambia hii imezidi? Nani? Ni nani wa kukuambia hapana, hii nguo ni fupi? Ni fupi, hii haifai. Ni nani? Na wewe ni mcha Mungu, nani wakupa hiyo sheria? Ni lazima awe Bwana wa maisha yako, ambaye ndiye mchungaji wako yeye, kwa sababu yeye asipokubali wewe hutapata amani. Utashona nguo lakini hutaivaa. Ukitaka kuvaa unaenda kuivua. Unaivaa unaenda kuivua, hutoki nayo nje. Ni nani amekuzuia kuvaa wakati umenunua kwa hela nyingi? Ni yeye ambaye umefungwa naye, kwa sababu yeye ni mchungaji wa nafsi yako. Nafsi ikitaka kuvuka mpaka, yeye analeta kipimo kinachoitwa kiasi. Imeeleweka? Okay, so Yesu makofi, Yesu makofi. Ongeza, ongeza mengine. Naenda kumalizia. Jambo la mwisho, sio mwisho kabisa. Kwa jambo la mwisho, sema hivi. Daudi alikuwa mtakatifu sana, rafiki wa Mungu. Soma vizuri Biblia. Daudi hajawahi kufanya dhambi, dhambi moja tu maisha yake yote. Read the Bible. This man was never a sinner. He sinned only once in the whole thread of his life. Mara moja tu. Lakini msikilize Daudi anachosema. Anasema yuko salama. Kwa nini? Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Anasema kwa hiyo Sitapungukiwa na kitu. Nikakwambia ni kwa sababu Bwana asipokuwa mchungaji. Kwa sababu unaweza ukawa mcha Mungu lakini sio lazima uchungwe. Unasikia anasemaje? Unaweza ukawa mcha Mungu lakini sio lazima uchungwe. Katika jina la Yesu, ngoja nimalize. Niwekee hapo. Hebu niwekee hapo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Niwekee hapo. Don't think you are right always. You need to cross check. Anasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. In him we live. In him we move. In him we get our being. We are not a being if we are not in him. Kama hatupo ndani yake, we don't have any being. We exist, we don't live. Yeye anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Ninyi pasipo mimi, haijalishi mmeokoka kiasi gani, hamwezi neno lolote. Why? Kwa sababu hata nafsi ya mteule ina uwezo wa kumwingiza mtegoni, mtego wa uhitaji. Kama kuna kitu unahitaji kwenye maisha yako, huhitaji vitu vingi. Maybe you need only one thing, just to be sure beyond any reasonable doubt that you and him are one. You live in him and you do live. He does in you. Nimesema nini kanisa? Ya hapo mbona siwaelewi? Nimesema nini? Simameni nyewe upande huu wote. Nyewe mliokaa huku nje siwasomi, simameni. Nyewe wa huku hapana. Mlioko mbele yangu. Kusimama hamtaki sasa? Si nimetoka kufundisha habari ya kuheshimu nafsi za watu sasa hivi tu. Sema Matendo ya Mitume. We, ngoja kwanza. Hata nyinyi mko huko huko. Simama na nyinyi. Wote. Yesu na Maria, simama wote. Okay. Sema Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Kwa maana ndani yake yeye ninaishi, ninakwenda na kuupata uhai wangu. In him I live, I move and get my being. In whom? Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Keti, keti sasa. Kwa hiyo sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya kwanza nimekupa picha ya kwamba shetani ana mizungu mingi na yeye. Unaweza ukamshinda kwenye kile na kile na kile na kile, ukaona umeshinda kabisa. Hata Biblia inasema ajizaniaye amesimama, angalia asija akaanguka. Urudi kwenye pombe, ila nafsi inakuingiza kwenye uhitaji huu na ule, vitu ambavyo ukiangalia ni sawa, ni vitu tu vya haki kuwa navyo kama mtoto wa Mungu, eh? Lakini utachoshangaa ni kitu kinachoitwa kiasi. Ni nafsi tu inataka tu, yani una nguo hii, nguo ile ile, kesho umeiona ile ile imeongezewa tu kamkanda fulani, unaitaka.
Kesho kutwa umekutana na nyingine kweli, lakini ni nzuri, unaitaka. Kesho kutwa inayofuata hazitofautiani sana na hii ya mwisho, unaitaka. Na sio vibaya kutaka nguo na kununua, sio vibaya, lakini Mungu amekuinulia mtu mhitaji, msaidie huyo. Huwezi kumsaidia kwa kuwa moyo wako uko mbio kwenye nguo. Umeanza kuabudu nguo, that is an idol worship. Hapo wewe kweli ni mcha Mungu, lakini nafsi yako imepoteza kitu kinachoitwa kiasi, ili isije ikakufanya kumkosea Mungu. Mara hii umkosei Mungu kwa kuzini, unamkosea Mungu kwa kutokutii sauti yake ndani yako. Anakuambia huyu amekosa ada, support this child. You can't because you are busy with outfits. Hiyo umeielewa? Nikasema kinachotakiwa nira. Anasema tukifungiwa nira na yeye atatupa raha nafsini, ambayo inamaanisha pale nilipokuwa nakimbizana na nguo, nafsi yangu inakuwa haipati raha, haitosheki. Nikipata hii inataka hii, nikipata nguo hii inatoka. Hiyo mwisho wa siku ina create stress. Umeelewa hapo? Mimi nakufundisha maisha ya hapa hapa. Haya haya. Swali utakalo niuliza ni, mchungaji, nafungiwaje nira na Yesu? Kazana na ibada. Niliongea Jumapili iliyopita, ni hapo hapo jinsi unavyoendelea na kumwabudu Mungu na kujitoa kwake, nafsi yako inafungwa. Ndio nira yenyewe inakuwa na kiu na ibada. Ukiwa na muda kidogo, nafsi yako inataka uombe. Ukiwa na muda kidogo, kwa hiyo unakuta mwisho wa siku inasahau hivyo vitu vingine. Imeeleweka hapo? Kwa hiyo jambo la mwisho pia ni kuhusu nafsi ya mcha Mungu. Tena nisikilize, nafsi ya mcha Mungu tena iliyofungiwa nira na Yesu. Hapa si nilikuwa nasema ifungiwe nira, iwe na kiasi. Lakini kuna watu, sio kila mtu. Sikiliza. Kuna watu, sio lazima iwe kila mtu. Nafsi yako Mungu anakuwa ameibebesha mission fulani. Yaani Mungu alipokuleta duniani, vya kwake amevichomeka kwenye nafsi yako. Kwenye chumba gani? Kinachoitwa moyo. Kupitia nini? Neno alilokutamkia. Inaeleweka hapo? Sasa kuna saa, nisikilize, tunamalizia. Kuna saa au kuna wakati au kuna watu nafsi haina mapumziko, inakimbizana na ajenda ya lile neno Mungu alilolipanda humo usiku na mchana. No time to rest. Nataka nikufundishe kitu. Sisemi ni mbaya, hiyo sijasema. Kwa mfano, natoa mfano wa watu wachache kwenye Biblia. Shida ya Daudi ilikuwa nini? Vita. Shida ya Daudi ni vita. Anawashwa akisikia vita. Na ile vita ilikuwa ndani ya moyo wake. Na ni Daudi aliyejenga kitu kinachoitwa the Kingdom of United Israel. It wasn't there before. Na iliishia kwa Sulemani, haikuexist mpaka leo. Yule jamaa alipigana vita, na kila vita alilopigana alishinda. Kiasi kwamba kuna siku wanamshawishi, wanamwambia, mkuu, unajua thamani yako ni zaidi ya sisi 3,000. Anataka kwenda front line akapiganishe.
Ukipigwa wewe, ni taifa limepigwa. Stay home. Hataki. Jamaa amepigana vita mpaka siku ya siku anataka kujenga hekalu. Mungu akamwambia hapana, you can't. Mikono yako ina damu. Believe me, alikuwa anapigana vita in the divine cause. Sio vita vya kuinvent. Alikuwa anapigana vita ambavyo Mungu anauelekeza moyo wake kwenda kufanya nini? Kupigana. Lakini hata kama ameelekezwa na Mungu, bado haiondoi damu kwenye mikono yake. Nimetoa kwa mfano. Niweke Mwanzo sura ya 37. Angalia. Hebu weka mstari wa 8. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Jibu. Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu, sio kuishi, kusafiri, yani this nafsi ilikuwa na issues na kuwa pale na pale na pale na pale, and it was in the divine mission. Kila hii nafsi ilipoenda, ufalme wa Mungu ulipandwa hapo. Lakini huyu jamaa hakuwa na maisha ya kupumzika kabisa. Hiyo hapo anaulizwa miaka yako, anasema miaka ya kusafiri kwangu. Kwa hiyo nimetoa hii mifano miwili, but the Bible is full of such characters. Aina hiyo ya maisha ipo hata leo ndani ya kanisa hili linalonisikiliza. Na sio maisha ya kuinvent, ni Mungu anakuwa anawasha moto ndani ya mtu. Isaya ndo anasema, nikitaka kunyamaza moto na waka ndani, inabidi aseme tu. Sasa unajua hii mimi nataka kukushauri kwa maneno machache, tena kwa sauti ya chini, hata Mungu asinisikie nikikushauri. Fanya maombi, fanya ibada, tumika kwa haki, kwa kujituma, kwa kujitoa. Lakini ukiona mahali fulani kweli upumzike na utapumzika, umwombe Mungu akupe kupumzika kwa ibada. Lakini uwe makini, unaweza ukaomba upumzike akakupumzisha kwa kukutoa duniani. Serious nakwambia, mimi nakwambia vitu practical. Sometimes it so happens. Kwa hiyo kuna wakati nafsi za wateule zinakuwa fully engaged by purpose, not accidentally. Lakini Mungu anasema haja zetu zijulikane kwake. Sasa kwa mfano, una mume na kila siku Mungu anataka uwe up praying. Mfano natoa. Yaani hiyo haina mipaka, ni kwamba inaendelea, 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 inaendelea. Inaeleweka. Sasa utakapoanza kutulia na kuweka bidii katika ibada, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, vitu vingine nafundisha saa hii huelewi kwa sababu naona wewe huhusiki. Lakini hatua chache mbele utajikuta kumbe muhusika, muhanga hasa ni wewe. Ndio utapofikia hapo, kumbuka haya. Umeelewa? Na hapo umeelewa, na kule, na huku juu, na juu ya upande huu, na kule kushoto. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Mungu mwaminifu, sisi tunajikabidhi kwenye mikono yako pamoja na kundi lote.
Tunachosihi kutoka madhabahu na kiti chako cha rehema ni utukirimu kwa kutusamehe dhambi, ututakase kabisa tufae mbele za uso wako, utulinde wiki nzima hii, ukituepusha na mabaya yote. Uhusike kwenye maisha ya kila siku ndani ya wiki hii. Ukiwepo, vilivyokufa vitafufuka, vilivyoshindikana vitawezekana, vilivyosahaulika vitakumbukwa. Litakuwepo tumaini palipo kukata tamaa na nuru palipo giza. Tusaidie Yesu mwana wa Mungu, kupitia damu yako ya thamani, lipa fidia kwa mikono ya Roho Mtakatifu juu ya madai movu shetani alionayo juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, rehema na kweli na uaminifu na heshima yote ina jina lako wewe. Mlinde kila mmoja, hata aliyeingia kwenye hii ibada kwa bahati mbaya. Mkirimu e Bwana, mkumbuke, mtendee wema, msikie kilio chake, ya hesabu machozi yake. Hata aliyekata tamaa kabisa kwa ajili ya ibada ya leo, mkumbuke. Sio kwa sababu yoyote isipokuwa ni msalaba wa Yesu peke yake. Kumbuka uzao wetu, kumbuka familia, ndoa, kumbuka mlango wa uchumi, kazi. Ninaomba kila aliyevalishwa vazi la mauti umvue sasa kwa mkono hodari wa Bwana. Kila aliyehesabiwa kufa ufute hukumu ya kifo, maana ulikufa kwa ajili yetu. Kila aliyeonewa mtetee, wewe ni mtetezi wetu. Ninaomba kila atesekae katika hisia, katika mwili, kila atesekae usiku, gizani, kitandani, au mchana endapo na arudipo, mpe raha nafsini mwake. Basi adui zetu wakawe adui za Bwana, na kila silaha iliyoinuliwa juu yetu isione kufanikiwa. Kila kikao cha siri cha kutuhukumu na kututakia mabaya, hukumu vinywa ya Bwana. Zikumbuke sadaka za watu hawa mbele zako. Kumbuka na ibada wa kuinuliazo, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaomba ikawe amani, ikawe amani, ikawe amani katika maisha ya kila mmoja anayetoka kwenye hii ibada. Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo na wachungaji Joel na Munuo. Asante kwa ajili ya wainjilisti 38 kutoka sharika na mitaa Dayosisi ya Kaskazini Kati. Kwa ajili yao ukapate haki ya kutawala na kuabudiwa na kutukuzwa. Na kila watakapokanyaga, kila watakaposimama kwa jina lako, jidhihirishe na kuwathibitisha kwamba wao ni watumishi wako.
Pigana vita vyao. Ukumbuke huu usharika na likumbuke lile neno kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Wewe naam, wewe ni Bwana. Tuseme sala ya Bwana. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana na akuinulie uso wake, akupe amani. Na ikawe hivyo kwako uingiapo na utokapo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.